Kutoka hapa Dar es Salaam ama kwenye jiji la Dar es Salaam, kwa sababu wenyewe wanakuambia jiji la Dar es Salaam ni Ilala, nasi tupo Ilala, maeneo ya Karume. Karume utajipatia bidhaa nyingi sana, na hasa kipindi hiki ambacho wanafunzi ama watoto wetu wanaelekea shuleni. Kijiwe hiki kimekuwa ni maarufu sana. Wao kama ambavyo umeweza kuona picha ya kidedea ambayo iko hapa, ni sehemu nadra sana hapa nchini Tanzania ama Afrika kwa ujumla. Asubuhi kama hii kukuta wadau kama hivi wamekaa na wametulia, wanapiga gawa tayari kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kimichezo, lakini hapa wao ujadili soka tu na si vinginevyo. Na sisi tukasema wacha tupige hodi tuweze kwenda nao moja kwa moja kwa maana ya live viwanjani. Mkono wangu wa kulia kama ambavyo unajieleza, wao hawa ni wekundu wa
Msimbazi, ubaya ubwela.
Ubaya Ubwela, huyo ni Jabil, kama ambavyo unaweza ukaona ni watu wa Simba, lakini kushoto kwangu nitakuwa nao wadau wa Yanga ama mashabiki ama wanachama wa Yanga. Kubwa zaidi tunakwenda kulizungumzia soka letu, tunakwenda kuzungumzia timu zetu za taifa, malijendali wetu ambao sasa ni Simba na Yanga ambao wao ni wapambanaji wa vita katika mashindano haya ya kimataifa. Ndio mwenyekiti ambaye anaweza kuweka nidhamu hapa Karume na mambo yakaweza kwenda hapa. Uongei tu kama vile uko kwenye wengine wapenda kusema usiongee kama uko kwenye kijiwe cha kahawa. Hiki ni kijiwe cha kahawa chenye heshima. Unanyosha mkono, mwenyekiti anakuchagua ama katibu, na mwenyekiti ndio huyu. Bwana, umeona nitoe kwanza heshima yako.
Asante sana.
Jabiri, moja kwa moja twende kwenye mchezo wako na timu ya Constantine Jumapili. Ni mchezo wa aina gani baada ya kumaliza mchezo uliopita?
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Mussa, ni mwenyekiti wa kudumu wa kijiwe hiki cha Karume Center Coffee, tukiongozwa na ndugu yetu Rasta na Ulimboka yuko anauza kahawa hapo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuelekea mechi hiyo ya Jumapili ambayo Simba tunaenda kucheza, ni mechi ambayo sisi tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kama sherehe yetu wana Simba, kwa ajili ya kwenda kutafuta rekodi mpya baada ya kuweka rekodi ya kuingia robo finali mara 6 au mara 5, na tunaenda kuweka rekodi nyingine sasa ya kufuzu kwa kuongoza kundi kwa kombe la shirikisho, ambalo kombe hili ni wenzetu, baadhi ya wenzetu wanaliona ni kombe la kawaida, lakini FIFA na TFF na CAF wanaliona ni kombe kubwa. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kupata sherehe na kuweza kuongoza kundi. Ni moja ya rekodi ambayo inaweza ikawekwa, kama alivyosema semaji la CAF Ahmed Ally, na kama alivyoongea kiongozi wa Simba upande wa 251 upande wa wanachama Murtaza Mangungu, na kama pia alivyoongea tajiri Mo Dewji, amesema Jumapili wana Simba wote tuhitaji kuvaa jezi kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu na kwenda kuisherehekea kwenye kuongoza kundi katika mashindano ya kombe la shirikisho. Mashindano haya kwa wana Simba sisi ni mashindano mazuri kwa sababu timu yetu wakati tunaanza nayo tulianza tukiwa tunasuasua katika kuijenga timu, lakini jinsi muda unavyoenda, mwalimu tuliokuwa naye na wanachama tuliokuwa nao na wachezaji tuliokuwa nao wakagundua kwamba hii ni nembo kubwa, nembo inafahamika, tukaze buti, tutoe jasho. Tunaona kina Chazi ya Hua, kina Shomari Kapombe, na kweli wanaonyesha jinsi gani wanagombania nembo ya klabu ya Simba. Mpaka hapa tulipofikia binafsi kwa usajili wa msimu huu na wachezaji wale, huwa mimi siwadai. Sasa tushafika robo finali kwa wachezaji ambao hawajatarajiwa kuwa na makubwa. Mashindano yanaanza, walipewa advantage kubwa Yanga Afrika na Azam FC. Lakini sisi Simba tulishushwa na baadhi ya waandishi wa habari na baadhi ya media. Lakini kutokana sasa na ile changamoto ambayo tumepewa na waandishi wa habari kutokuwekwa katika zile renki za kuweza kufika robo finali hatua ya kombe la shirikisho, basi Simba tukaona tukae na wachezaji wetu na viongozi wetu tuseme hii ni changamoto kwetu, ni vizuri tukaifanyia kazi kwenye pichi na nje ya pichi. Na ndio maana hata CAF alivyotupa ile tuzo ya CAF washabiki bora ya Super League hawajakosea, na mpaka sasa hivi tuna maintain nao, na kama Mungu akijalia kupitia Azam TV kwa uwanja wa Mkapa kesho kutwa utakuwa umeshajaa ndani ya saa 4. Na imani kuna watu ambao wataenda bila matumaini, lakini sisi tunaenda na matumaini makubwa ya kuweza kuongoza kundi hilo. Lengo letu tumfunge kila atakayekanyaga katika uwanja wa Mkapa, tuweke rekodi yetu ya kwa Mkapa atoki mtu, ubaya ubwela. Hizo ndio sera ambazo tunatembea nazo kwa sasa, japokuwa kuna sera mama ya ile Simba nguvu moja, hiyo ndio iko katika logo ya klabu ya Simba na ndio inatubeba wana Simba wote kwa pamoja. Kikubwa tu ni washauri wana Simba wenzangu na washabiki wenzangu na viongozi, kila mmoja wa play part yao. Viongozi wafanye kazi yao kutuletea tiketi mapema, na vile vile wachezaji watuahidi kitu ambacho watatupeleka katika hatua ya kuongoza kundi, lakini na washabiki tujae katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili tuweke rekodi moja ambayo haijawahi kuwekwa na baadhi ya vilabu vingi vya Tanzania.